Warahmatullahi wabarakatuhu, msikilizaji wa Radio Qiblatain FM, uhali gani? Bila shaka ni mzima tena bukheri wa afya. Ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu sana kwenye kipindi maalum, kipindi ambacho tutakwenda kuzungumza na mashekhe wakubwa katika siku ya leo. Mimi nikwambie msikilizaji, kama kuna siku ya kuvuna maarifa, basi miongoni mwazo ni siku hii ya leo. Mimi naitwa Suleimani Saidi, tutakuwa pamoja kutoka wasaa huu mpaka mwisho wa kipindi hiki maalum. Na leo tuko na masheikh kutoka taasisi ya I Travel Hija and Umra. Wako katika ziara, wameshatembea mikoa mbalimbali. Tutakuwa nao hapa, watatueleza vitu vingi, lakini kikubwa tunachokwenda kukizungumza ni masala mazima ya hija. Basi karibu sana msikilizaji, utakuwa na nafasi ya kuweza kushiriki pamoja nasi kwa 0715103103 na 0769103103. Namba zetu hizo, tutumie ujumbe wako kwa chochote kile ambacho utakuwa umekisikia, pengine Alakh amekizungumza hapa ukaona kimekupita ama hujakielewa vizuri, basi tumia namba hizo, lakini kupiga simu ni pale baadaye. Tuko na Sheikh Twaha Suleiman Bane. Akhi, karibu kwanza, msalimie msikilizaji.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa niaba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, al-akh Juma Kijepa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa niaba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lakini pamoja nao tuko na Sheikh Yusuf Machelenga, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haya msikilizaji, basi hilo ndilo jopo la wahadhiri ambao nitakuwa nao katika dakika hizi kadhaa, kwa hiyo tuwe pamoja, nitambue pia uwepo wako. Naam, Sheikh Juma Kijepa, karibu. Karibu sana Radio Qiblatain kwanza.
Na bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwanza niwasalimie ndugu zangu wasikilizaji wa redio Qiblatain, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam.
Naam, kama ilivyo kawaida, mimi ni mratibu wa I Travel Haji and Umra, kama jina langu lilivyokuwa limearifishwa ni Juma Kijepa Abdallah, na si mgeni katika eneo hili au jiji hili la Iringa. Kikubwa ni kutaka kuzungumza tu. Safari yetu sisi imeanza mikoa mbalimbali, tulikuwa kanda ya Ziwa, Kagera kule.
Naam, kabla hujaanza kutupa historia, mtu anaweza kujiuliza I Travel Hajj and Umra ni nini?
Naam. Hii ni kampuni au taasisi ya kusafirisha mahujaji na watu kwenda kutekeleza ibada ya Umra. Na kampuni hii ina vitengo viwili tofauti. Kwanza ni kampuni ambayo imesajiliwa kimataifa na shirika la IATA kusafirisha watu mbalimbali kwenda duniani kote huko pamoja na kutoa visa. Lakini ndani ya kampuni hii kuna kitengo cha ibada ya hija ambao wenyewe ndio sisi ambao tunalisimamia hilo.
Umekuwa na ziara. Tupitishe, mmepita wapi na wapi?
Ziara yetu imeanza kanda ya Ziwa yote ile na Kagera kule, mikoa yote, wilaya zote 8 na vijiji vyake. Na vile vile tukapita Singida na kadhalika, Dodoma, na baadaye tukaja Dar es Salaam tukapumzika, na juzi tumeanza kanda ya kusini, Mtwara, Masasi, Newala, na mpaka tukaja katika jiji la Ruvuma tukaanza Tunduru na kadhalika na Ntumbo mpaka Songea.
Mtu anaweza kujiuliza kote huku nini?
Kwa
Mlikuwa tu mnatembea kuangalia Waislamu au
hatuangalii Waislamu kwa sababu sisi kazi yetu ni kufuata lile agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambalo agizo hili alipewa Nabii Allah Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajin amik. Sasa sisi kama I Travel sio kwamba tunakwenda mikoani kutafuta mahujaji, la tungelikaa Dar es Salaam mahujaji tungewapata tena wengi tu, lakini tumetoka kwa madhumuni ya kuwahimiza watu ibada ya hija na kuhamasisha watu ibada ya hija, kwa sababu tunaona ni ibada Kwa Tanzania iliyopiwa mkono sana kwamba watu hawana habari ya hija. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, Tanzania inapewa kota ya watu 25,000 kupeleka kila mwaka. Lakini naona toke ya uhuru wa Tanganyika mpaka uhuru Tanzania hii haijafikisha Tanzania bara na visiwani kiujumla wao kupeleka mahujaji angalau 5,000 katika hao 25,000. Sasa tukaona kuna tatizo gani? Kwa iTravel pekee ikaona kwamba pamoja na kuwa ni kampuni inasafirisha mahujaji, lakini ikaona kuna haja tukaitangaze ibada ya hija. Sasa mtu atakuwa na khiari, ende na sisi ama na taasisi nyingine, muhimu ajue umuhimu wa ibada ya hija.
Lakini muhimu ajue.
Hilo ndilo ambalo sisi tunasafiri nalo, tunapoteza gharama, tuna usafiri wetu maalumu, hatusafiri kwa basi, lakini tunalala mahotelini. Gharama zote hizi hatuwadai Waislamu, bali lengo letu sisi tunajua hii kazi tunaoifanya ni kazi aliyoifanya baba wa mitume Nabii Allah Ibrahim, ni kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuitangaza ibada ya hija. Na sisi kama Waislamu, mashekhe, maimamu, tunalo jukumu na sisi la kusimamia hilo, kuitangaza ibada ya hija.
Umetembea maeneo mengi sana. Hali za Waislamu na ibada yenyewe ya hija ambayo inahitaji uwezo, mlivyoziona zinaweza zikawa ni sababu ya pengine watu kuwa wachache kwenda kwa hija.
Naam. Naam. Hapana, tatizo si sababu ya pesa kwa watu, bali watu mimi ninavyofahamu hawajaelewa umuhimu wa hija. Hiyo ndo hali halisi ilivyo, kwa sababu hata Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema man istali sabila, man istataa ilayhi sabila, hajawakusudia matajiri, ni watu wa hali hizi hizi za kawaida. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, niwape tu wasikilizaji, tulitembea kanda ya Ziwa. Kabla ya hapo tuna mahujaji tulisafiri nao kutoka kanda ya Ziwa. Mmoja wetu ni mama huyo anaitwa Hajati Nasra. Hajati Nasra huyu alinunuliwa gari na mumewe ya kutembelea nzuri tu, kwamba mke wangu gari hii chukua na wewe ende kazini kwako. Alimuuliza mume wake, gari hii ni ya kwangu? Ndiyo, ni ya kwako. Basi kama ni ya kwangu naomba kadi. Mama akapewa kadi, kesho kaenda kuiuza gari. Akaja na pesa akamwambia mume, bwana, gari nimeiuza, nataka kwenda hija.
No.
Kwa hiyo niongezee pesa iliyopungua hapa niende hija. Sasa utaona huyu mama pamoja na uhitaji wa gari anayohitajia kanunuliwa na mume wake, lakini hakuona ni mali kitu kwake, bali aliona cha kwanza alikuwa ndani ya dhamira yake ni kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo kauza gari ile.
Akhi, lakini umetoa mfano mkubwa, mtu kauza gari, sasa kuna sisi wauza vitumbua.
Naam. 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 Na hilo pia vile vile tunalisisitiza. Mwaka 2000 tulivyokuwa hija, kuna mama Mtanzania ni katika wakina mama waliokwenda kuhiji.
Ndio.
Waandishi wa habari kama nyinyi walikuja katika maeneo ya Mina, akawa wanawauliza mahujaji, unajisikiaje, unaonaje furaha yako? Swali ile aliulizwa yule mama kwamba je, wewe umefanyaje fanyaje mpaka ukaja ibada ya hija? Mama alisema hivi, mimi hija nimekuja kwa sababu ya biashara zangu za vitumbua.
No.
Nilikuwa nauza vitumbua, nikirudi nyumbani napiga hesabu zangu, natoa hela ya mchele ya vitumbua na mafuta, inayobaki naweka kwenye kibubu changu cha hija. Alipokuja kufungua, na wakati ule hija ni milioni 6, milioni 7. Imekamilika pesa yake ya hija, ameenda hija. Kwa hii ni mifano hai. Na huyo mama juzi tulimtembelea Karagwe kule, akatualika haja tualiuza gari, tukienda kule na mumewe, katika ile hali aliyoona ya mkewe, na yeye ameweka azma na nia mwakani na yeye anakwenda hija na mtoto wake.
Mashaallah. Kwa hivyo hali duni sio sababu.
Sio sababu kubwa ya watu kwenda kwa hija.
Sawa. Nikushukuru sana la Sheikh Taha Bane.
Naam.
Msikilizaji, huyu ni Sheikh Juma Kijepa na utakuwa umesikia vizuri hapo msikilizaji. Kwa hivyo ile sababu kuna watu ni wakulima, lakini bado swala la hija. Sheikh Taha, ni kweli watu hawajalipa umuhimu haswa swala la hija, kwa sababu toka tuko wadogo tunafundishwa nguzo katika dini. Inakuwaje watu hawaipi umuhimu? Karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajma'in, amma ba'd. Ni kweli ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji na ndugu yangu mtangazaji, Swali lako lina nafasi kubwa. Sababu ya hali duni ambayo ilikuwa ni sehemu ya swali ulielekeza kwa ndugu yangu Sheikh Juma Kijepa, labda kama naweza kupunguza makali ya jibu lake, naweza kusema si sababu pekee,
Ndio.
lakini asilimia kubwa si sababu. Kwa sababu watu hawa ambao hawaendi hija, ambayo tuseme ushaambiwa pengine hivi karibuni tulikuwa hija milioni 9, milioni 10, lakini watu hawa kwenye uchumi huo huo walionao, mtu ana nyumba nzuri ya kuishi, kama itathaminiwa value yake utaambiwa pengine milioni 20, 25. Uchumi wake huyu mtu kama utamuuliza biashara unafanya ipi, jieleze, hana maelezo. Mtaji wake mkubwa ulikuwa ni kwamba anaona kuwa na nyumba ni kitu muhimu kwake.
Ni kweli.
Sasa anachokipata anajua atumie vipi, adhibiti vipi matumizi yake, ili huku anakula, huku analala, huku anafanya mambo yake ya kawaida, lakini huku ana target na analenga kufikia kupata kuwa na nyumba, na hivyo anayo. Yawezekana kwenye uchumi wetu huu mdogo, mtu ameruzukiwa watoto 4, 5, 6, 7, lakini wote hao atakwambia yule alomaliza primary sasa yuko form 1, alomaliza form 4 sasa yuko advance, yule ana chuo, yule ana degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, hicho hicho, ila tu mtaji mkubwa ulikuwa na mimi mwanangu asome.
Kwa kipato hiko hiko.
Sasa kwa kweli kitu kikubwa kinachowaponza baadhi yetu ni kufikiria kwamba lazima awe nazo hizo milioni 15 pap mara moja atoe. Na inawezekana ana biashara ina mtaji unaofikia milioni 15, 16, lakini anafikiria nikazikokotoa hizi 15 nimefunga.
Sasa nitakuwaje?
Ndio maana sisi I Travel Hajj and Umra tuna mpango ambao dini inaukubali na sheria na taratibu za nchi pia zinakubali. Mtu anaweza akachukua fomu akajaza, akawa anawekeza kidogo kidogo, kwa sababu mtu mwenye biashara yenye mtaji wa milioni 15 haitetereki biashara kwa kupunguza milioni 2 au 3. So biashara itakuwa inaendelea na hizi milioni 3 zitarikava. Baada ya miezi kadhaa anaweza akatoa akawa anakwenda, na kwa kuwa lengo liko pale pale, itakuwa anaingiza anatoa, huku maisha ya kawaida yanaendelea, na huku, na ndivyo hivi hivi walivyoweza kujenga watu majumba, na ndivyo hivi hivi watu walivyoweza kununua hata magari, watu wa kawaida, ukiacha wafanya biashara.
Ndio.
Lakini mtaji mkubwa kabisa nambari 1 ni ile kuifanya hija ina nafasi kwako. Ikiwa hija itakuwa na nafasi, unaweza ukaenda. Ni kweli wapo wengine hata kama wataplani vipi, uwezo wao ni duni.
Haiwezekani.
Watu kama hao hatukatai, wapo, lakini asilimia kubwa miongoni mwetu tupo ambao tunaweza. Ndio maana asilimia kubwa ya Watanzania wanamiliki pikipiki, mabaiskeli, magari, wanafanya shughuli za kifahari ambazo hazina ulazima. Harusi, kuoa ni jambo la kawaida, mahari za kawaida hizi milioni 1 au 900,000 zinafanyika, lakini utakuta mtu amekwenda kuoa sehemu, kulikuwa na hafla kubwa kule, madufu yamepigwa na kila kitu, ashapewa mke, lakini utakuta jamani, mkitoka kule na nyumbani nako kuna shughuli, na ikimalizika shughuli saa 11 bi harusi na wataenda katika ukumbi umekodiwa wa kifahari.
Makumbi, kuna shughuli nyingine.
Ukimwangalia mtu mwenyewe ni mwenzangu na mie lofa wa kawaida, kwa nini ameweza haya? Haikuwa siku moja, alijipanga. Kwa kweli tulichogundua, mtaji mkubwa ni kujipanga, na ndio maana Allah tabaraka wa taala hakutaja hija ni kwa matajiri, amesema walillahi ala nnasi hijjul baiti. Allah ana jambo lake amewajibisha kwa watu ni kuhiji, kwenda Maka kutekeleza ibada hii, man istataa ilaihi sabila, kwa anayeweza zile njia. Sasa njia hizi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezifafanua Ni kumudu masurufu ya kawaida na kumudu kipando. Kumudu kipando sio mtu awe ana pikipiki imesajiliwa kwa jina lake au ndege au gari. Ni kumudu gharama za nauli ya kawaida, na kwa kweli wengi wetu tunamudu. Haya ni matokeo ya uzoefu wetu wa muda mrefu sana. Ndio maana humu tuna mamia ya watu wanafadhili wengine kwenda hija, lakini yeye mwenyewe hajaenda hija kabisa, hajaenda siku moja.
Ndio.
Na ukimuuliza kama sijajaliwa. Kama ambavyo kuna baadhi yetu hata hii swala tano ambayo misikiti ya kifahari unaiona hii yenye viyoyozi, mazulia, ukiweka paji la uso hutamani kuinuka kama si shinikizo la imamu, haina. Lakini kuna watu wakamwambia sijajaliwa kuswali,
Yaani mtu anatoa hizo sadaka lakini yeye kuswali hajajaliwa.
hajajaliwa. Sasa kwa kweli kitu kikubwa kinachofanya tushindwe ni ile kudhania nawezaje kufunga mradi wangu wote. Tunasema hapana, usifunge, anza kidogo kidogo. Lakini namba moja kabisa, itoe hija katika mazoea yako kwamba ni moja katika nguzo za Uislamu, lakini sema ni moja katika nguzo za Uislamu na mimi ni katika hao wanaopaswa kuitekeleza. Ikiwa itahamia katika nafsi ya muumini hiyo hija ikawa na nafasi kama vilivyokuwa na nafasi vitu vingine vyetu vya kidunia hivi. Jana tulikuwa hapa nini Songea, kuna mmoja wa maimamu aliniambia, wallahi tunao Watanzania wenzetu hapa Songea, tena Waislamu wengine wamepata neema za mazao. Mtu akamwambia bwana, mimi naisikia Ufaransa sijui tu, nimeona nikapumzike japo wiki moja, na wapo waliofanya hivyo, lakini hajathubutu kwenda hija wala hajafikiria. Lakini zaidi ya hayo, baadhi ya misikiti tunapita tunauliza Waislamu, moja ya vinavyoashiria kitu kuwa unakitaka sana, kwanza unakikumbuka sana. Mimi niliwahi kuuliza swali, mimi binafsi niliuliza katika baadhi ya misikiti, na nafikiri baadhi yao wale ambao chombo chetu hichi cha Radio Qiblatain FM 103.6 wanakisikia watakumbuka niliuliza, jamani nyie Waislamu hapa tuambizane kweli, kwa miaka hii pengine kuanzia leo rudi nyuma au miaka mitano iliyopita, yupo Muislamu alithubutu kuamka usiku akatia udhu au akatawadha au akashika udhu akaswali rakaa mbili tatu za sunna, kisha akainua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba niwezeshe nende hija. Kama yupo jamani na hapendi kuongopa, ainue mkono. Wallahi msikiti mzima hakuna aliyefanya hivyo.
Hakuna mtu.
Sasa ikiwa mtu kitu hata ile kumuomba Mungu hafikirii, huyu unaweza kusema shida yake ni pesa? Abadan. Lakini pia tumeshuhudia watu kwenye vyombo vya habari, mtu analia machozi si ya kisanii, ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, tumefanya nini sisi? Tumekosa kosa gani? Kila siku tunafungwa, kila siku tunafungwa sisi. Analia kilio kama amefiwa na mwanawe, ameguswa. Sasa ingekuwa tunaguswa katika mambo yetu ya Uislamu ikiwemo hija kwa kiwango hichi, na hakika tungemlilia Mwenyezi Mungu, tungemuomba Mwenyezi Mungu na njia tungepata. Na sisi lengo letu afikie mahala Muislamu atambue umuhimu wa hija kama ambavyo anapaswa kutambua umuhimu wa shahada mbili, umuhimu wa sala, umuhimu wa zaka, umuhimu wa funga. Aachane na kufikiria hii hija labda ina watu fulani fulani, kama ambavyo watu waliolegea hata swala wanaiona pia ina wenyewe.
Tutarudi kwako Alakhi Sheikh Twaha. Kwa sasa twende kwa Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf, umesikia Sheikh Twaha amezungumza, lakini pia amezungumza Sheikh Juma Kijepa. Unacho cha kuongezea hapo? Lakini wengi wanaotusikiliza wengine ni wakulima, wako vijijini kabisa kule, wanatamani waambie chochote, nini wakifanye. Lakini kama unaweza kuongezea hapo kabla sijaanza kuuliza kwa nini watu wakahiji. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mtangazaji, sitokwenda mbali sana na wenzangu ambao wametangulia kueleza.
Kwamba kitu kikubwa kinachokosekana ni ile azma ya kweli. Kitu kikubwa ambacho kinachokosekana ni ile azma ya kweli. Na sisi tumefanya utafiti mkubwa sana, tukagundua kwamba wako watu wengi wanaweza kwenda hija,
Wengi wanaweza kwenda.
wanaweza kwenda hija na wapo ambao hawawezi. Sasa wale ambao hawaendi hija na uwezo wanao, ni kwa sababu nguzo hii hawajaipa ile nafasi yake, na wengine wala hawajui ule umuhimu kabisa wa ibada ya hija. Tumepita katika baadhi ya maeneo, tulikuwa tunataraji katika maeneo hayo kwamba ni maeneo ya watu wenye dini, ni maeneo ya watu wameelimika, lakini katika maeneo hayo kila ukimuuliza mtu habari ya hija, yani hajui ule umuhimu wake na thamani yake, anaona ni kitu cha kawaida.
Naona kawaida tu yani.
Umefahamu eh? Na hata leo wakati tunakuja kutoka Songea, tulipita eneo la Mafinga, tukaambiwa hapa kuna Waislamu wengi tu na wana uwezo mkubwa wa kufanya ibada ya hija, lakini ule umuhimu wa kufanya ibada ya hija kwao wao hawaoni ule umuhimu. Sasa mimi mwito wangu kwa maduati ni kwamba kunahitajika sana kufanya kazi kubwa ya kuwaeleza watu umuhimu wa nguzo hii ya tano. Yaani tuwe tunazungumza sana katika mimbari zetu na iwe tunazungumza sana katika durusu zetu, ili tuweze kuwazindua Waislamu waweze kutekeleza ibada ya hija. Lakini uwezekano wa ibada hii ya hija kwa Waislamu wa Tanzania wengi wanaweza wakafanya. Na kwa wale watu wa mashambani, kwa wale watu wakulima, Shekhe ametangulia kusema kuna mambo mengi wameyafanya watu si kwa mara moja. Ukienda katika vijiji bali hata katika miji mikubwa, unaweza ukamkuta mtu kajenga nyumba 3, 4 mpaka 5. Mimi ninao watu na wafahamu huko mjini, ana nyumba mpaka 4, nyumba za fakhri. Lakini ukimueleza hija anakuwa kama kuna mfadhili yoyote bwana, wakati alihitajiwa katika sura kama hii auze hata nyumba moja ili akatekeleze ibada ya hija, kwa sababu yeye uwezo anao. Umeona bwana, uwezo anao. Anataka mfadhili. Wapo hata walionifuata mara nyingi tu kwamba bwana, ikitokea hija kama kuna mtu yoyote bwana, ikitokea usinisahau. Huyu mtu ana nyumba 5 na ana shughuli nzuri tu. Sasa hata kwa wale watu wa vijijini wanatakiwa wajiwekee malengo mazuri pale anapofanya mavuno, akipanga zile taratibu zake, hii chakula cha mwaka, hii ya kumsomesha mtoto, lakini naweka kibubu hapa kwa ajili ya ibada ya hija. Kama ulivyojenga nyumba kwa miaka 5, basi hija unaweza ukawekeza ndani ya miaka 10 ukaweza kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kuweza kutekeleza ibada ya hija ni ile azma ya ukweli na kujua thamani ya nguzo hii ya tano.
Sawa sawa. Haya, msikilizaji, ni Sheikh Yusuf Machelenga na bado tunaendelea kuzungumza, tuna vitu vingi sana lakini najua nawe utakuwa na maswali yako pale baadaye. Hakikisha tu namba zetu unaziweka vizuri, 0715 103 103 na 0769 103 103. Zichukue namba hizi alafu baadaye pale nitakupa nafasi ya kuweza kuuliza, lakini kwa sasa una ruhusa ya kuendelea kututumia ujumbe wako. Sheikh Juma Kijepa, huu mpango wa kuweka kidogo kidogo umeshaanza au unautarajia?
Naam, tunao wengi wameshaanza tena kabla hata hatujaanza utaratibu wetu huu wa kuitangaza hija, kwa sababu kama nilivyosema, hii ni kampuni sasa ya kusafirisha mahujaji, tuna miaka 7, ni wazoefu.
Ndio.
Kwa hiyo na mwandishi wetu wa habari huyu alhamdulillah, kila baada ya muda anaitangaza taasisi. Kwa watu wamejitokeza na wanawekeza kidogo kidogo na wameweka azma, sio tu kwamba mwaka kesho kutwa, mwakani 2025. Kwa hivyo na sisi tunakaribisha waliokuwa wamewekania, Waje wawekeze kidogo kidogo, kwa sababu leo hii utatoa milioni 1, kesho 500,000, hivyo hivyo, na huko shughuli zako zinaenda.
Ndio.
Na tulishawafanyia watu hivyo na tumesafiri nao kwa mtindo huo. Usisubiri kwamba upate milioni 16, 17 ndio ulete. Pengine una milioni 50 lakini bado una utaratibu wako. Basi wekeza kidogo kidogo, huku unafanya na huku unajiwekeza. Hilo ni jambo la msingi sana kwetu sisi tunavyoona.
Hapo najua kutakuwa na maswali mengi kwenye eneo hilo, lakini labda niulize tu kitu kimoja.
Ndio.
Mnapokea kiwango gani? Kwa sababu mwingine anaweza akasema mimi hali yangu ni 1000 moja kabisa, kuna wala 500 500.
Ndio.
Watu wa aina gani wanatakiwa
Watu wa hali zote,
hata 1000 moja?
hata 1000 moja. Si ameweka azma, kwa sababu ile 1000 yake akiamua kwenye kibubu na ni masikini kama mimi, litatokea jambo. Kwa mfano hata hizi benki zetu, Amana Benki, CRDB ile, Islamic ile, tayari nani Albaraka ile, PBZ, wana utaratibu wa akaunti. Unakwenda kufungua akaunti ya hija, unawekeza kidogo kidogo mpaka ikishafikia umekamilisha, hawakupi chukua ukalipe. Wanakwambia tunaomba invoice ya taasisi unaotaka kusafiri nayo, tunawapa pale, wanapeleka na akaunti namba, wanaingiziwa pesa yao ya hija, itakayobakia wanarudisha wenyewe. Hawakupi ile pesa kwamba anaenda kalipe, kwa sababu wewe nia uliwekeza kwa ajili ya nini?
Ya hija, sio kufurahia.
Ya hija. Sasa hawakupi tena, ni makubaliano mnawekeana. Na sisi ni hivyo hivyo. Kwa maana nyingine, ukiwekeza kwetu kuna mkataba maalum kwamba ile pesa unaiwekeza kidogo kidogo, hata baada ya miaka 20 hatukurudishii, na wala mfano hatumwombei mtu kufa. Atakapokufa pengine ana pesa nyingi tu ipo, ndugu zake wakija wakisema ndugu yetu kafa, tunataka pesa, namba mkataba wetu huu hapa, mnaye ndugu yenu ashahidi, tupeni jina lake tumuorodheshe hapa, akamwijie ndugu yake. Hamna kampuni itatafuta mtu, tutawaita huyo ndio kumwijia ndugu yenu. Kwa lengo la nini? Kwa sababu huyu mtu alishaweka azma ya kuhiji. Wewe tukikupa pesa utakwenda kununulia madera, utanunua kanzu na kadhalika. Maana yake lengo la yule mtu halitokamilika.
Sawa sawa. Sasa tumeshayazungumza hayo, msikilizaji utakuwa na maswali yako pale baadaye, lakini Sheikh Juma, twende sasa tukaangalie kwa nini watu wakahiji. Hija ni nini?
Ndio.
Fadhila zake, umuhimu wake kwa ujumla.
Naam.
Karibu sana.
Fadhila zake hija ni kubwa sana, lakini kwa nini tukahiji? Kwanza ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alishatuambia walillahi ala nasi hijjul baiti, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao wajibu wake aliwawajibisha watu, na ni upi? Ni kwenda kuhiji katika ile Alkaaba, kwa sababu hii ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo kuna ulazima wa Muislamu akafanya ibada ya hija. Kwa hiyo hii ni moja ya amri za Allah. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya kuitangaza hija alisema, ayuha nasu inna Allaha kataba alaikumul hajja fahujju, enye watu, hakika Mwenyezi Mungu amewafaradhishia nyinyi ibada ya hija, nendeni mkahiji. Kwa hivyo hii ni amri ya Allah, hatuhitaji hikma wala nini, bali ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lazima tukahiji. Halafu kingine, fadhila za hija ziko nyingi. Mimi nazungumzia moja tu na wenzangu watazungumza zinazofuata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tabi'u baina alhaji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunuba kama yanfi alkiru khabatha alhadidi wadhahabi walfidda, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia, enyi Waislamu, fuatishieni baina ya ibada ya hija na umra. Maana yake mkatekeleze ibada ya hija na mkatekeleze ibada ya umra, kwani ibada mbili hizi zinafuta madhambi na zinaondoa umaskini.
Ala, hija unatoa fedha lakini inaondoa umaskini.
Naam. Kwa sababu gani? Tunao mifano mingi, tumemzungumzia umama, lakini tulipofika Mtwara kuna kijana yeye anatuambia, mimi niliuza gari yangu ya kwake yeye mwenyewe akaenda hija. Anatuambia, shekhe, hilo mnalolisema ndilo, mimi nimerudi sasa nina gari 4. Sisi tumeelewana? Kwa hivyo hija naam, aliuza ile kaenda kwa hiji, amerudi, Mungu amempa gari 4.
Kutoka gari moja mpaka 4.
Sasa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fuatishieni baina ya ibada ya hija na umra, mkihiji fanyeni umra, mkifanya umra mwende mkahiji. Ibada mbili hizi zinaondoa umasikini na zinafuta madhambi, kama vile yani kile kinacho wanaita muhunzi yule anayepuliza lile mambo ya vyuma ile anavyoondoa zile takataka za chuma, na yule sonara dhahabu anavyoondoa takataka ya dhahabu na fedha. Ndivyo ilivyokuwa ibada ya hija. Kwa hiyo moja ya fadhila za hija inaondoa umaskini. Haya ni maneno ya Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume hazungumzi kwa matakwa yake, bali ni wahai anaofunuliwa. Sasa kwa kuwa amesema Mtume ibada ya hija inaondoa umasikini na inafuta madhambi, hizo ni fadhila kubwa sana katika ibada ya hija.
Sahihi.
Halafu kingine kumalizia, tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala moja mtu atakayeswali pale haram, iwe ya sunna iwe ya faradhi, ili aliyeswali hapa Iringa swala ya Isha leo hii amfikie yule aswali Isha 100,000, ndio atampata yule aliyeswali Isha leo pale Maka.
No.
Unataka fadhila gani nyingine? Ukiswali swala tano pale, maana yake asubuhi mpaka Isha una saa umeswali swala 500,000. Ni miaka mingapi kwa mtu wa kawaida?
Kwa mtu wa kawaida taswali miaka mingapi?
Miaka mingapi utaswali? Kwa hivyo ibada ya hija ina fadhila nyingi na kubwa, wala watu wasiogope kutoa pesa zao kwa kuwa watafilisika. Hapana, ibada ya hija inaleta utajiri kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Sheikh Juma huyo. Naam, Sheikh Taha Bane.
Ndio.
Kwa nini watu wanahiji? Na kuna umri sahihi wa kuhiji? Maana ujana na mambo mengi utapita. Bwana, nikienda kule nimefutiwa dhambi, nikirudi nitachafua tena.
Unajua hayo yanasemwa kwamba kwanza tukamilishe neno kwa nini nasema ni sawa na haya majibu ambayo ndugu yangu Sheikh Juma aliyasema.
Ndio.
Muislamu, kwa nini ya kwanza inajibiwa jambo likishakuwa la Mwenyezi Mungu? Sababu mtu akiuliza kwa nini, anahitaji kujua kuna hekima gani, kuna falsafa gani. Hakuna falsafa katika dunia kuliko kufuata maelekezo ya anayejua jambo kiuhalisia wake, na hakuna ajuae kuliko Allah tabaraka wa taala. Amri ya Allah ikishakuambia ufanye jambo, hikma namba moja ni kwamba natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ambaye miongoni mwa sifa zake Al-Hakim Al-Alim. Hii tunasema ndio hekima.
Ndio.
Hekima kubwa ni hiyo. Hakuna hekima kubwa kuliko kufata taratibu za mwenyewe. Ndugu mtangazaji, sisi tumekuja studio hapa, umetoa maelekezo, kaa hapa, hii maiki inakunjika hivi, fanya hivi. Sasa sijui kama wakati nataka kuzungumza ningeibinya nikaileta upande huu, sijui kama jambo lingeenda sawa.
Kwa nini hatuambie hivi kwa nini?
Ehe, hikma ni kufata utaratibu wa mwenyewe, na mwenyewe katika dunia hii ni Allah tabaraka wa taala. Anachosema yeye kifanyike hivi kwa utaratibu huu na kwa staili hii, kufaata wewe mja ndio hikma. Lakini umegusia hivi, kuna umri maalumu katika dini. Ibada zote kuna mazoezi ili mtu azoee, kwa sababu binadamu tabia yake binadamu anazoea kwa kadiri anavyojizoesha. Tunaambiwa mwanadamu mtu alivyo nafsi yake kama mtoto mchanga, annafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mdogo kabisa. In tuhmilhu, mtoto mdogo ambaye anazaliwa anakuwa na mapenzi ya kunyonya titi la mama yake au ziwa la mama yake kama tunavyosema. Huyu kama utaamua kumwacha tu hivi, aweza akafikia hata umri mkubwa, miaka 3 4, anacheza huko na manati yake, akirudi analilia nyonyo.
Bado ananyonya tu.
Lakini ukiamua kumwajibisha, miaka 2 imeshafika, ukafata taratibu za kumwachisha, anaacha ziwa bila ya kudhurika. Hasa na nafsi zetu ndio ziko hivyo hivyo. Kwa maana hiyo, katika Uislamu kuna mazoezi. Umri wa mazoezi ni umri wowote ule ambaye mtoto ana utambuzi wa kawaida. Unaweza ukamfunga nguo akavaa ikawa sawa, Akaenda kujisaidia, ukasaidia kumnawisha au ukamuongoza, umri wote ule. Lakini umri wa lazima ni baada ya kubalighi mtu. Umri wa lazima kisheria, kiasi kwamba kama anaweza na hafanyi, sheria inamshika hatia, ni umri baada ya balighi na kuendelea. Huo ndio umri. Lakini kama mazoezi unajiweza vizuri, mtoto wako ukiona huyu ana umri tu wa kupambanua mambo, huyu mdudu, hiki kinyesi, hiki kadha, ni vyema kumfanyia mazoezi. Hata kwenye swala tunaambiwa umri wa miaka 7 na chini ya hapo kidogo tuwazoeshe watoto. Kwa hiyo kuna umri gani? Umri wa lazima ni baada ya kubalighi mtu. Amebaligh, ana akili timamu kabisa, tayari kama uwezo unaruhusu na masharti mengine mbali ya uwezo huu yakawa yapo, sababu huu uwezo tunautaja ndio jambo la kwanza, lakini miongoni mwa vitu vinavyozingatiwa ni uwepo wa amani ya kutosha. Mtu anaweza kutoka nchini mwake, hakuna vipingamizi, hakuna umarufuku ambao unatokana na hali ya hatari, hakuna hatari huko twendako, hakuna hatari kwenye njia tunazopita. Vitu vyote hivi vikiwa viko sawa, huyu mtu ni wajibu aende hija. Kwa hivyo kiumri ni baada ya kubalighi tu.
Kusubiri uzeeni,
Kusubiri uzeeni si busara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema taajalu ila alhaji, fanyeni haraka sana kuhiji. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu au kwani mmoja wenu, la yadri, hajui madha yaridhu lahu, ni yepi yatakayemtokea mbele ya safari. Unaweza kusema nasubiri uzeeni, huo uzee ikawa hukufikia ukajiondokea kabla. Unaweza kusubiri uzeeni, uzee ukakukuta hali ya uchumi wako imedorora, afya yako hairuhusu, amani ya nchi yako hairuhusu, au amani ya huko endako, Allah tunusuru kwa yote, hairuhusu. Lakini kufikiria labda ni kijana nitaharibu, mtu akiwa na wazo hilo, kwa kweli hata kama ataambiwa na mtu, ajue huyo mtu amemjia, ajue hadha shaitanun ala surati linsan, huyu ni shetani amenijia katika sura na muonekano wa kibinadamu. Hofu kama nikihiji thawabu hizi zitaondoka. Kwa nini? Kwa sababu mimi bado kijana, naweza nikafanya madhambi kiharaka haraka. Basi kwa hivyo hata kuswali asiswali mtu, asubiri uzee, asifunge asubiri uzee, asitoe zaka asubiri uzee, asifanyie wema wazee wake asubiri uzee, asiwafanyie wema jirani, kwa sababu sisi Uislamu mema yote, hata kutabasamu mbele ya mtu unaingiza thawabu.
asubiri uzee
Sasa kama unajenga hofu, nikiwa kijana thawabu zangu zitaharibika, ningoje uzee, basi wewe ukae tu na ushenzi ushenzi hivyo hivyo mpaka uzeeke, kitu ambacho kwa kweli si kweli na si sahihi. Kama mtu kinampitikia katika akili yake, ajue ni michezo ya shetani, na kama ataambiwa na binadamu aliyo mbele yake, ajue huyo ni wakala wa shetani. Mwanadamu anatakiwa apambane na nafsi yake. Umri wowote ule ambao wa uwajibikaji, upambane na matamanio. Ukisema uzee si hoja, wako wazee ni wakware, wanalana kupita kiwango. Wako wazee hakosi kuvuta sigara, hakosi kufanya uhuni, hakosi kufanya umalaya, na wako vijana wamejilea vizuri, wametulia. Kwa hivyo si hoja, si hoja kabisa. Asiogope mtu, bali wala asishikilie kuwa ni sababu eti ujana nilionao nikienda hija nikirudi, nitawezaje kuchunga thawabu zangu? Tunakuuliza, unawezaje kuchunga thawabu za sadaka zote unazofanya? Unawezaje kuchunga thawabu za kulea watoto wako vizuri? Unawezaje kuchunga thawabu za swala yako na somo yako? Kama kusubiri thawabu tu zisiharibike kwa sababu we kijana, basi itabidi usubiri, usite kufanya wema wote, ukae tu ukiwa mshenzi kamili, kwa sababu ukifanya wema utapata thawabu, na wewe ushaogopa ujana utakuwa huwezi kuchunga thawabu. Kwa kweli hizo hoja si hoja zenye mantiki.
ni dhaifu. Sawa sawa, ni Sheikh Taha Bane. Msikilizaji, bado tunaendelea kuzungumza, lakini nikiuangalia wakati wangu ni ule wakati wa kukukaribisha kuuliza chochote katika haya ambayo tumeyazungumza leo. Nimekuambia toka awali niko na viongozi wa taasisi ya I Travel Hajj and Umra. Tuko nao, wako kwenye ziara ya kuelimisha na kuhamasisha jamii kuitilia umuhimu ibada ya hija. Tuko nao leo hapa studio, una fursa ya kupiga simu hivi sasa ukawauliza chochote kinachohusiana na hiki ambacho tunakizungumza. 0715 103 103 na 0769 103 103. Karibu sana kwa swali lolote lile ili uweze kupata majibu sahihi. Naam, wakati huu tulikuwa tunamsubiri msikilizaji Shekhe Yusuf Machelenga, karibu tuelezee, labda mtu anaweza akawa haelewi tofauti ya hija na umra, zina utofauti gani? Kipi kinatakiwa kitangulizwe, hija ama umra? Karibu sana.
Tofauti ipo kati ya ibada ya hija na umra. Umra ni ibada ambayo unaifanya katika wakati wowote, ukiondoa yale masiku ya ibada za hija. Lakini ibada ya hija ni ibada ambayo inafanyika katika miezi maalum. Ibada ya hija inafanyika katika miezi maalum na matendo maalum. Sasa tofauti iliyopo ni hiyo. Kuna maelezo mengi, lakini tusirefushe hapo kujua kwamba ibada ya umra unaweza ukafanya wakati wowote, siku yoyote, lakini ibada ya hija ina miezi maalum na matendo yake maalum.
Muhimu kwamba sawa, nikukatisha hapo Sheikh Yusuf, msikilize ndugu yetu.
Naam. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tofauti ya hija na umra ipo, lakini nimezungumza kwa ufupi kutokana na muda ulivyo.
Ndio. Sawa sawa. Hija ni mara ngapi? Mtu anatakiwa kuhiji mara ngapi kwa umri wake?
Katika umri ile hija ambayo ni nguzo ni mara moja. Kwa hiyo ukisha hiji mara moja, maana yake umetekeleza ule uwajibu. Sasa zile ambazo zitakazofuata ni zile ni sunna, na unapata thawabu kama kawaida.
Asante sana Sheikh Machelenga. Na msikilizaji wa Radio Qiblatain FM, tunapokea simu yako uulize chochote. Tumekwambia tuko na mashehe viongozi wa taasisi ya I Travel Haji ni Hija, Haji ni Umra, na hawa viongozi wanatembea sasa hivi karibu nchi nzima hii kuhamasisha watu kwenda kuhiji, na wamezungumza vitu vingi vinavyohusiana na taasisi yao, ikiwemo mtu kuwa na uwezo wa kutoa kidogo kidogo kama mchango hivi mpaka baadaye inapokuwa imetimia anaweza kwenda kuhiji. Shekhe Juma Kijepa, mtu huku nadhani tutarudi tutaizungumzia vizuri sana baadaye hii taasisi, lakini kuna mtu anaweza akawa na uwezo leo akaona aweke usia kwamba nikifa nihijiwe.
Naam. Ndiyo.
Kuna tatizo lolote
Hakuna tatizo wala hilo halipo. Ndio maana kama atakuja kuweka usia kwetu sisi hatutokubali usia wa maneno, bali tuna fomu yetu maalumu, na ndio maana kwenye taasisi yetu tuna mwanasheria ambaye anatuandalia mfumo huu wa usia kama huu, unasainiwa yeye mwenyewe na huyu mwanasheria wetu na mkurugenzi wetu. Maana yake unabakia ni usia ule, pesa yake akishamaliza akahijiwe. Na hata sisi katika fomu yetu hiyo tumeweka hapo kiwango cha kuhiji ni dola 2000. Maana mtu yeye mwenyewe atakuja, mimi nitaka nikahijiwe mimi mwenyewe au mzee wangu au ndugu yangu, basi tunamfanyia kazi hiyo. Kwa hiyo hilo lipo wala halina mushkeli. Mtu akiwa tayari muda wowote basi aje, tutatekeleza hilo inshallah.
kuweka kwa ajili ya kumuhijia mtu hata aliyekufa miaka mingi?
Naam, inawezekana hata aliyekufa miaka mingi.
Kumbe inafaa kumhijia mtu aliyekufa miaka mingi, na maana mtu anaweza akatamani kumuhijia baba yake, pengine alishakufa miaka 10 nyuma huko, inakuwa haina shida.
Naam, naam. Haina shida tena hiyo, wala haina shida ya kuweka, kwa sababu mfano hija ikikaribia, bwana, mimi na dola 2000 nataka mtu wangu akaijiwe, basi sisi kama kampuni tunao watu wale watendaji wetu tunaenda nao, tunaambia bwana Sheikh Twaha, wewe ukamwijie huyu mama huyu, ukamwijie mzee huyu Sheikh Machelenga, kwamba inafanyika hiyo kazi na atafanyiwa mambo yote, ikiwa ni kuchinjiwa na ibada yote atafanyiwa kama kawaida tu.
Sawa sawa. Kuna watu wa hija wao wanatamani maji ya Zamzam tu. Wao Watajia ni maji ya Zamzam. Umetaja kitu dola 2000.
Naam.
Sisi wengine hesabu za dola zinatuchanganya.
Naam. Itategemeana na chenchi ya pale, kwa sababu atakapokuja, kwa mfano hata ukiangalia kwenye kiperushi, hata anakwenda kuhiji ni dola elfu, atakayewahi kulipa kuanzia sasa kabla Januari ni dola 6,300, ni sawa na milioni 17,900,000 na kidogo. Baada ya Desemba inakuja dola 6,500, ni milioni 18,525,000. Tumeandika kila kitu pale. Itategemeana na rate ile ya dola inavyopanda na inavyokuwa inashuka, ndivyo atakavyolipia, ila Kitanzania ama dola.
Na kwa mfano mtu anaweka kidogo kidogo, lakini dola inabadilika.
Naam.
Baadaye sasa pengine alitarajia mimi ninaweza nikaweka mpaka hiyo labda dola 2000, 3,000, ikazidi hapo. Inakuwaje sasa?
Hapana, sisi
Kimkataba mnaingiaje hapa? Mtu anaweka kabisa kwamba nitaweka dola hizi au ataweka kwa wakati huo.
wakati huu aliokuwa nao sasa hivi, sisi tunasema akishawekeza dola yake pale, basi kama kuna kilichozidi ataambiwa hiki kimezidi kwako, utarudishwa mwenyewe. Na kama kuna kilichopungua ataambiwa bwana, katika hiki kimepungua kidogo, labda 50,000 ngapi, itabidi uongezee. Hivyo ndio tunavyofanya. Naam.
Haya, msikilizaji, endelea kututumia ujumbe wako, lakini piga simu uwaulize viongozi wa I Travel Hajj and Umra. Wapo hapa leo wakihamasisha jamii kuelekea hija, maana jamii imekuwa nzito, watu hawataki kwenda hija, hawaifikirii kabisa, na ni kweli mlichokizungumza. Sheikh Taha, karibu tulizungumzie hili. Kuna mtu anaweza akawa ana fedha, uwezo wa kwenda hija nao, lakini maradhi yanamsumbua na amekuwa akisubiri muda mrefu, nisubiri labda nitapata nafuu mwakani niende, bado anaumwa, afanye nini?
Maradhi yako namna mbili. Kuna maradhi ambayo kwa tabia yake matabibu wanataraji yana nafasi ya kupona. Mtu anayeumwa hivi ni jambo jema akasubiri. Kwa mfano, mtu tayari uwezo anao, amepata tatizo henia, amepata tatizo sijui labda tezi dume, amepata tatizo, magonjwa ambayo kwa mujibu wa tasnia ya tiba madaktari wana hakika yana asilimia kubwa ya kupona. Afanyiwa mtu operesheni, anapona majeraha, baada ya miezi mitatu, minne, mitano, sita ana recover. Huyu anaye nafasi kisheria kusubiri biidhnillahi, huenda mwakani akaenda mwenyewe. Lakini kuna magonjwa mengine hayana tabia ya kupona kwa mujibu wa elimu ya kibinadamu, ama maajabu, muujiza, karama, hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu, na hatutakiwi kuishi katika dunia yetu kwa kutegemea karama. Tuishi kwa mipango ile ya kawaida. Wenyewe wenye taaluma yao wanajua aina hii ya magonjwa, pengine wanakuambia bwana, hapa alipofikia mzee, bwana wewe ni nani wake? Mimi mwanawe. Kusema kweli mzee tunamrudisha. Kuna kipimo pia itabidi akuje kukifanya, wanakuandikia, utaona sasa aje baada ya miezi 4. Mzee atakula hawezi miezi 4.
Miezi minne.
Ukweli ulivyo ni ujanja wao, wanajua hawa watakuwa washazika hawa, na kama watu wa hitima watakuwa washasoma hitima hawa. Wanakupiga tarehe ya mbali. Na mwingine akwambia kweli bwana, kwa kweli wewe ni mwanamume, kwa kweli kwa tabia mzee tumempiga kipiki nani, kipimo kinaonesha mapafu yote yamelika, figo zote zimefeli, maini sijui yako hivi, ini likoje. Kwa kweli kwa sisi asilimia ya kupona labda ni 0. Ugonjwa kama huu hatuwezi kusema tusubiri mwakani akaijiwe. Tunaweza kutoa ile amount tukamtafuta mtu mwenye sifa za kuweza kumuhijia mtu. So sifa mama, acha ule Uislamu wa kawaida, ili uweze kumuhijia mtu, kufanya kwa niaba yake, wewe uwe tayari ushafanya hija yako mwenyewe.
Lazima wewe mwenyewe kwako iwe tayari.
Iwe ushafanya, uwe ni mwanawe, uwe ni mtu wa pembeni, lakini iwe ushafanya. Kama hujawahi kufanya yako mwenyewe, huna sifa ya kuweza kumfanyia mtu. Sasa kinachotokea katika sura hii, inatakiwa atokee mtu aidha ndani ya familia, wamchague mmoja wao, au nje ya familia, itolewe kiasi cha fedha kinachotosha akafanyiwe. Na inawezekana mtu Alikuwa katika mipango hii hii, hajakamilisha, akafa.
Ndio.
Pengine wala hakuwa mgonjwa kiasi hicho, ugonjwa wa kawaida, umauti ukamkabili akafa. Na kesi kama hizi zilitokea wakati wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna ambaye alikwenda akasema, mama yangu mimi aliweka utaratibu nadhiri akahiji, lakini kabla hajahiji umauti umemtangulia. Mimi mzee wangu alikuwa na pesa, lakini kabla hajafanya baba yangu ikawa hivi. Majibu yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa katika kesi kama hizo, alimwambia nenda, hilo ni deni anadaiwa na Allah, na deni la Allah lina haki zaidi ya kulipwa kuliko deni la aina nyingine. Kwa hivyo katika sura kama hizi inawezekana kabisa. Labda tu utaona hapo kinasoma kipeperushi chetu kwamba gharama ni dola 6,500 za Kimarekani, lakini tunasema unapotaka ahijiwe inakuwa ni dola 2,000. Kwa nini isingekuwa 2,000 basi hata akitaka kwenda mwenyewe? Utofauti uliopo unapotaka kutupa sisi, jamani, na mzee wangu huyu alikuwa na mipango hiyo, lakini maskini ya Mungu umauti umemwahi. Sisi tunaona kama watoto wake, warithini wake, tunataka tutimize azma yake. Inakuwa 2,000 kwa sababu sisi Sheikh Juma huyu kwa kuwa ni mratibu wa taasisi yetu, anakwenda kwa gharama zetu za taasisi kule hija. Kwa hivyo anakubeba kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kile kiasi kidogo unachotoa cha dola 2,000 kinatosha, kwa sababu sehemu kubwa ya uendaji wake tayari taasisi yake imeshamlipia, pengine hata tiketi ishamnunulia. Wewe unakuwa unachangia kiasi fulani tu kupunguza makali yanayotolewa na taasisi kumgharimia ofisa wake huyu, wewe unakava sehemu ndogo. Lakini kama si huyu, mtu mwingine, inabidi hizo dola 6,500 umlipie kama ambavyo analipa mwenyewe kwenda. Yeah.
Sawa, tuko ukingoni kabisa mwa kipindi chetu na nikukaribishe kwanza Sheikh Juma tumalize na swali hili alafu kisha kila mmoja atakuja kuhitimisha. Lakini wakati huo msikilizaji, bado una nafasi, kama una swali lako usije ukahofia, wakati kweli umekwisha, lakini naweza nikakupa nafasi hapa. Juma, umezungumza mwanzo pale kwamba nyinyi mnaelimisha, jukumu la mtu aende na taasisi gani ni lake yeye mwenyewe, lakini mimi nikupe nafasi ya upendeleo.
Naam. Ndio.
Kwa nini mtu asafiri na I Travel?
Naam. Mtu anasafiri na I Travel ama asafiri na I Travel kwa sababu huduma zetu ni nzuri. Kwanza tunakaa karibu na Masjid al-Haram kiasi ambacho ukitoka hotelini kwako ni mwendo wa dakika 5 mpaka 8 umefika msikitini.
Msikitini umefika.
Yaani wewe huna shida ya kutoka huko ulikotoka zaidi ya dakika 45, ukifika tayari pale njia imefungwa, unaambiwa mtaswali hapo barabarani. Kwa sisi moja ya hapo tunaweka gharama hizi kwa sababu nyumba za Maka pale ni ghali, tofauti na Madina ni ghali, lakini Maka ndo kabisa, kwa sababu lazima uwe karibu na hoteli na msikiti wa Haram. Lakini kingine pia kuna gharama. Sisi huwa tukitoka Maka kwenda Madina hatusafiri na mabasi
Kutoka Maka kwenda Madina.
Madina, sababu kwa mabasi ni mwendo wa masaa 8 mpaka 7.
Kumbe ni mbali.
Ni mbali, naam, 450 na ushee. Alafu na msimu wa hija kunakuwa na foleni nyingi.
Foleni nyingi.
Tunatumia treni ya mwendo kasi ya umeme kutoka Maka mpaka Madina ni mwendo wa masaa mawili.
Kutoka yale 8 mpaka masaa 2.
Masaa mawili kwa treni. Halafu pili kuna gharama za mahema Arafa na Mina. Na nao mahema watu wasifikirie ni mahema labda yale ya kwenye harusi, la, ni hema ndani kuna AC, kuna mazulia yametandikwa, kuna magodoro mazuri, kuna mito, vyakula, milo mitatu, unalipia hivyo vitu vyote.
Yaani ukishalipa hiyo ndio vyote hiyo.
Ndio vyote hivyo. Lakini pia hata hoteli ya Maka vile vile na Madina, chakula milo mitatu, buffet tunaita ile, asubuhi, mchana, jioni, unajisevia wewe mwenyewe. Sio ile kwamba tukatafute huko barabarani tuje tumeweka kwenye pakti, hakuna hicho kitu. Ili huyu hujaji awe akija akitoka zake msikitini, akija pale haram na nyumba hotelini anakula anapumzika. Halafu pia vile vile kuhusu gharama za matibabu,
Imetokea mtu ameumwa.
Ameumwa kule, na tunashuhudia hata miaka iliyopita tulikuwa na Alhaji sisi, alikuwa na tatizo kubwa miaka ya nyuma ya operesheni hapa, aliambia milioni 8, lakini kule ilivyokuja kumtokea alitibiwa akasema bure, ambayo sio bure. Ile pesa uliyolipia ndio imekava hapa.
Imekava pale.
Kweli ni dola 6,000 uliolipa sio sambamba na vitu ulivyofanyiwa hivi. Kwa hiyo tukisema mahema ni mahema, sio mahema ya kawaida, ni mahema yenye si ndani, unalala vizuri, na ule nchi kama unavyojua ni ya joto. Yako mahema mtu ukilipia bei za chini hizi unakwenda kuwekwa, wenyewe naita Manzese, sisi tunaita Manzese kule. Kule hakuna hisia, kuna wala chakula hakuna.
Joto mtindo mmoja.
Joto mtindo mmoja. Sasa Alhaji ili huyu aweze kuja na sisi alipe hizi gharama, alafu akirudi atuambie mbona sijaziona. Lakini mashahidi wapo tulosafiri nao na wanatusikia wengine. Kwa hivyo lazima hizi gharama ndo zinafanya kazi hiyo, na asafiri na sisi atapata huduma iliyokuwa nzuri.
Haya, Sheikh Yusuf, zungumza na Waislamu sasa wanakusikiliza katika kuhitimisha, unawaambia nini? Chochote kile kama pengine ulitaka kukizungumza mwanzo ukawa umekisahau, sasa hivi umekikumbuka.
Mimi sisemi kwamba wasafiri na taasisi yoyote, kwa sababu siwachukulii dhamana huko. Mimi nasema wasafiri na I Travel Alhaji wal Umra, kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Juma, sisi gharama pamoja na kwamba ni dola 6,500, lakini huduma zake nazo ni ziko vizuri, sababu hiyo 6,500 ndio kama alivyosema matibabu, chakula, gharama ya usafiri, nyumba ya karibu pale Makka na Madina.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu ukimweka mbali na msikiti, ile faida ya kusali na kupata zile ile 100,000 hawezi kupata.
Ndio.
Bali zipo taasisi wao wanatoza dola 4,500 mpaka 5,400, anaona rahisi, lakini urahisi huu anakuja kujuta baada ya kufika katika maeneo ya kule, kwa sababu wao kwanza hawachukui hoteli.
Mtu anaona bei rahisi. Ukifika kule sasa
Sisi tunalipa gharama hii, tunachukua hoteli, na ukitaka nyumba za kawaida unazipata, lakini unakaa mwendo wa dakika 45, mwendo wa saa mzima.
unawahi swala ya dhuhuri hapo.
Na hiyo swala ya dhuhuri lazima uwe na mikakati iliyokuwa bora, vinginevyo utakuwa unaamua kusali huko Manzese siku zote yani. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba wasafiri na I Travel Alhaji wal Umra, kwa sababu ndio nina hakika kwamba tutawapa huduma nzuri.
Sawa sawa.
Lakini vile vile sisi tumesheheni katika taaluma hii. Kwa bahati nzuri taasisi imekusanya wanawachuoni. Kwa hiyo hata mahujaji wetu kabla ya safari huwa tunaanza kufanya darasa mbalimbali hapa, bali hata tukifika Maka na Madina.
Ala.
Na kwa mfano hivi sasa tuna darasa tumeanzisha kwa mahujaji wetu wa Zanzibar, kila wiki anakwenda ima Sheikh Bane, Sheikh Juma au mimi au waliokuwepo kule. Kwa hivi sasa tumesafiri, waliokuwepo Zanzibar wanaendesha darsa zinazohusu hija.
Ili mtu akifika kule asiwe mgeni kabisa, yani haelewi.
Hatuwezi na vitabu vya kisheria vinasema mtu yote ambaye anayefanya matendo ikiwa hana anachokielewa, basi yale matendo yake anarejeshewa mwenyewe. Sasa mtu kama amelipa milioni 15, 16, alafu anakwenda kule hakutekeleza ibada katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wako ameelekeza, huyu umemdhulumu. Sasa mimi nashauri kwamba anayetaka sisi tunamkaribisha kwetu, atapata huduma nzuri. Na hayo masomo mara nyingine, Bwana Saimu Gwao hapa mwandishi, hata leo kama mtu analipa tunaweza tukamrushia masomo kupitia mtandao, akaanza kusoma hija kuanzia sasa hivi, jambo ambalo hilo halifanywi na taasisi yoyote.
Inawezekana kabisa.
Kwa mimi nashauri safirini na I Travel Alhaji wal Umra, na anasema ukisafiri utaona, na wale wataalamu wanasema laisa rai kaman samia, aliyeona si sawasawa na aliyesikia.
Sawa.
Karibuni I Travel.
Ninachoweza kuzungumza ili kuhitimisha haya, huenda nitakosa dakika za ziada. Kwanza, huwa maswali mengine yanayoulizwa kwa nini 6,500 wakati wengine wanasema 5,000 tu. Mimi kwa uzoefu nilionao nasema hata 4,000 unaweza ukafanya hija, isipokuwa misukosuko itakayokupata.
Huwezi ukarudia tena hata akikufadhili mtu kwa hizo 4,000.
Do.
Inatokeaje? Kuna vitu lazima tuvitafsiri hapa. Ndugu yangu Sheikh Kijepa amesema ukilipa kabla Januari inatosha dola 6,300 kabla haijafikia Januari, lakini kuanzia Januari na kuendelea dola itakuwa 6,500.
Kabla ya Januari.
Baadhi ya watu wanajiuliza, mbona imekuwa kama mchezo? Kwa nini hiyo 3,500 isiwe wakati wote? Ina maana kumbe wanaweza kumpunguzia mtu muda wanaotaka. Ukweli ulivyo, huduma zote hizi sisi tunazinunua, kuanzia ndege, malipo ya mahoteli, malipo ya mahema na vyakula. Wale maaljenti vile vile kwa mahitaji yao ya pesa kufanyia shughuli zao, tunapolipia gharama kipindi hichi wanatupa ofa, ofa ambayo inaturuhusu kupunguza dola hizo 200 kwenye 6,500 kwa sababu wana shida ya pesa kufanyia kazi zao.
Ndio.
Tunapofikia Januari kwenda mbele, karibu na mwisho wa tarehe zilizowekwa na Saudia kule kuweza kujiandaa, kipindi hicho wanakuwa na wateja wengi, shida ya wateja inawapungukia, wanakuwa na gharama za juu kidogo. Ujuu huo unatulazimisha na sisi kupanda kufika kwenye hiyo 500.
Sawa.
Lakini pia kwa nini sisi 6,400 na hao kadha? Ndugu yangu, kama unavyojua mimi si mwenyeji sana jiji la Iringa, lakini nina hakika fremu ya duka katikati ya jiji ina bei tofauti na huko, kwa mfano Mkimbizi au wapi au wapi.
Miongoni. Mkimbizi.
Na kwa sisi wa jiji la Dar es Salaam, fremu ya duka mitaa ya Samora, mitaa ya katikati ya jiji ya Indira Gandhi, mitaa ya Kariakoo, tofauti na Temeke na Tandika na Manzese na Ununio. Sasa utofauti huo, kama ambavyo sisi tunapanga kwa gharama kubwa, na inabidi wateja wetu hivyo hivyo. Kwa nini hatuwapangii mbali huko kwenye gharama kidogo? Matatizo yetu ni yale aliyosema ndugu yetu huyu Sheikh Juma, mtu adhabu atakayoipata, kwa sababu msimu wa hija Saudia hakuna miti mingi, lakini msitu utakaoshuhudia ni ya idadi ya watu. Saudia kila mwaka inapopata mahujaji kutoka nchi tofauti, kiwango cha chini kinachotokea ni watu milioni 4-5.
Iko ndo cha chini.
Sasa milioni 5 wamefurika eneo moja la mji. Gari inatembea, unazijua zile kashata za magurudumu. Yani uwezo wa gari kutembeza basi likasoma 20, kasi ya 20, yani kilomita 20 kwa saa ni nadra sana
Yaani kidogo kidogo maana yake.
mno. Sasa kwa maana hiyo, hata kwa miguu, eneo ambalo ungeweza ukalifikia kwa dakika 5, unaweza pengine ukaenda kwenye msongamano huu kwa dakika 20. Kuzunguka Alkaaba, kama Alkaaba ingekuwa iko peke yake pale mizunguko 7, dakika 5 zinakutosha.
Ushamaliza.
Lakini hivi msimu wa hija ukiweza kumaliza ndani ya masaa 2, wewe ni mwanamume. Kwa mantiki hiyo sisi tunasema, wasije kusema walikule bana wanapeleka kwa dola 5,000 tu. Mimi nasema sio hivyo, hata 4 inawezekana, lakini huduma zinakuwa duni. Nimalizie kwa kusema asilimia kubwa ya mahujaji ambao ilikuwa sababu ya vifo vyao ni hija mwaka huu tuliomaliza ni wale ambao walikuwa wanaishi maisha yasiyokuwa ya kawaida. Wenyewe walitumia lugha kule waliohiji katika mfumo usiokuwa rasmi. Mfumo rasmi ulipie kwenye taasisi maalum ambayo ina hoteli ya kukuhifadhi dhidi ya baridi na vitu vingine, ina mahema ya kukuhifadhi maeneo ambayo yanahitajika mahema, ina garantia kukupa vyakula, unakula kwa wakati na eneo lililokuwa sahihi na salama. Ama ukienda hivi hivi ukijanja janja, alisema hapa sisi tuna kodi hoteli, taasisi nyingine hazikodi hoteli. Waarabu kule walio kando kando ya Maka, mwingine ana nyumba yake. Msimu wa hija anawaambia watoto wake nendeni mashamba ya mitende huko mkakae kiasi ya mwezi mmoja. Nyumba yote ile inakuwa iko wazi, mnapatiwa vyumba, mnatandikiwa mazulia, mnalala chini kama vile mko matangani. Na mkishamaliza msimu anarudisha familia yake. Sasa vitu vya namna hii ni rahisi sana. Kwanza sio rasmi, serikali haitambui kama nyumba ile imepangishwa.
Hata ikimtokea tatizo mtu anakuwa hayumo katika insurance ya nchi. Kwa hivyo tunatoa shauri watu wasiogope kile wanachodhania ughali, la hawawezi, wacha wakateseke. Na asikusomee mtu kauli ya Mtume swalla salam kwamba hija ni kwenda mtu nyambu nyambu, sio lazima upende starehe. Hiyo maana yake uvumilie kupata vumbi, uvumilie kukumbwa na joto, lakini sio ufanye makusudi. Uwezo unao ufanye, yani uende hija na taasisi ambayo inakupa chakula pengine mlo mmoja tu au inakulaza mahala si sahihi. Hilo ni kosa, utajijutia nafsi yako mwenyewe. Kwa kweli haya ndio ningependa ni wasihi wasikilizaji wetu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atupe moyo wa kujali dini yetu.
Amin ya rabbil alamin. Haya, sisi tumemaliza, lakini Sheikh Juma kwa dakika moja hivi, mtu anawapataje? Anataka sasa, pengine kaona hapa ni sahihi, anawafikiaje?
Naam.
Simu vyovyote vile, karibu.
Kwa namba za simu ni 0784 25 75 26. Hiyo ni namba ambayo ukinipigia ni moja kwa moja unaipata hiyo katika mimi mwenyewe.
Hebu rudi tena hiyo.
0784 25 75 26. Lakini hizo ni namba za kwangu. Ama namba za ofisi 0765 3000 10. Narudia tena 0765 3000 10 au 0788 300 500. Hizo ndio namba zetu za ofisi,
Muda wote zinafanya kazi.
muda wote zinafanya kazi hizo. Na ofisi zetu sisi zipo Livingstone na mtaa wa Pemba pale Kariakoo, Dar es Salaam. Kwa Zanzibar